Inakwenda inakula huku na huku. Kwa sababu gani? Ofisi ya mwanasheria mkuu inatakiwa isaidie serikali katika kuingia mikataba mbalimbali, lakini sijawahi kuona serikali inakwenda kushinda kesi. Serikali inakwenda kutetea mkataba ulioingia. Na kutolea mfano, mwaka 2013 14 ilikuja hapa hoja ya Tegeta Escrow, mnaikumbuka? Mwanasheria mkuu aliyekuwepo wakati ule alisema zile fedha sio za serikali, wakasema fedha za watu binafsi. Kwa kuwa siku hazigandi, hilo jambo limerudi tena. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niseme jambo moja, ndio useme ofisi ya mwanasheria mkuu na yenyewe inatakiwa iendewe na CAG huko. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuliingia mkataba na APTL, tukatengeneza akaunti ya pamoja, tukasema fedha zetu tuziweke mahala fulani. Serikali ikatimiza wajibu wake, ikaweka fedha, wakatokea wajanja wakaenda kuzipakua, ikaja tukaanza kuulizana humu za umma si za umma. Mwanasheria mkuu akasema sio za umma. Leo wanaumbuka huku. Zile fedha zilikuwa za serikali. Leo kuna mashtaka yamekwisha kuja, tunadaiwa zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 148, tunatakiwa tulipe bilioni dola za Kimarekani milioni 148, sawa sawa na bilioni 300 na ushei. Sasa huyu mwanasheria mkuu hakuliona ili toka zamani. Na cha ajabu sasa ndio hapo nakuja ofisi ya mwanasheria mkuu, kwa nini haitusaidii? Na cha ajabu yule APTL wakati wanakwenda kuzitoa hizi fedha wakisema za kwao, akasema likitokea lolote linalohusu serikali, serikali haitohusika, nitahusika mimi. Lakini leo inakwenda kudaiwa serikali na serikali wameshaanza kujiandaa kulipa. Mimi niwaambie msilipe, kalipeni hela zenu huko. Mwaka 2018 mwanasheria mkuu akapeleka kesi mahakamani kumshtaki huyu APTL. Kwa nini katutelekeza? Sio imekuwaje? Mbona tulikuwa wote pamoja? Kaingilia wapi? Mahakama Kuu ikatoa uamuzi wa kwamba APTL ilipe serikali hizo fedha ili ikitokea kutokea iweze kuwalipa wale wadai ambao waliwakopesha APTL. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka kufikia tarehe 1 mwezi wa 3 2021 ilitakiwa fedha ziwe zimelipwa, lakini mpaka kufikia Disemba 2022 fedha hizo hazijalipwa. Leo serikali inaanza kuandaa eti kwa sababu tutakamatiwa ndege, image ya nchi itaharibika, sijui nini tulipe. Mimi niwaambie hivi, kwa kulinda wezi wabadhirifu, mlikuja hapa na hoja ya kusema hela sio za serikali, kumbe za serikali. Mlikuwa mnajizunguka wenyewe, leo mnaumbuka. Mimi niwaambie, na kamati imependekeza fedha hiyo isilipwe. Watakwenda kuchukua fedha za walipa kodi wa Tanzania kwenda kuhalalisha hela walizokuwa wamezitoa wakati ule za kwenda kugawana kwenye viroba, na leo hii hatuwajui waliogawana wako wapi. Kwa hiyo mimi niombe Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hili ofisi ya mwanasheria mkuu ulikubaliana na APTL fedha ilipwe, nenda kasimamie hilo jambo. Hatutopitisha bunge hili fedha kwenda kulipwa kwa sababu ya uzembe wa watu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa nataka niikumbushe serikali, hatuibiwi kwa mitutu ya bunduki, kwa sababu hata hao wenyewe wenye mitutu ya bunduki na wenyewe wameshaibiana huko, tuzo na tozo, polisi wenyewe wameibiana. Kwa hiyo hii nchi kila mtu mpiga dili, mlinzi wa amani mpiga dili, ukienda TAKUKURU ndio unaenda kupumzishwa, hakuna kitu kinachoendelea.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, haya mambo yaweze kusaidika. Lakini jambo lingine ambalo la kusikitisha, serikali imekwenda kuanzisha vitaasisi vya kufanya biashara alafu hamwezi kufanya biashara. Leo TANOIL imeleta hasara duniani sijawahi kuona. Serikali ipeleka bilioni 128 kuisaidia mfuko wa TANOIL ifanye biashara ya mafuta. Leo hata bilioni 20 haifiki, hela zote wamekula. Tunaanza hapa kuzungushana, tumewafukuza, umewafukuza wameenda wapi? Au ni wenyewe mlijitangulizia pasi ili muende mkafunge? Mheshimiwa,
Taarifa
Kuna taarifa Mheshimiwa Venant, Mheshimiwa Mwigulu.
ya Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa mchangiaji pamoja na mchango mzuri anaochangia. Naomba nimpe taarifa kwamba hizi taarifa tunazojadiliana ni moja ya sehemu ya kazi nzuri zinazofanywa na taasisi zetu ikiwepo TAKUKURU pamoja na CAG. Inawezekana katika utendaji wa kazi kwenye taasisi akawepo mtu mmoja mmoja, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeomba chombo chako hiki ambacho ndo mtungaji wa sheria kiepuke kugeneralize taasisi tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu inaheshimika kwa taasisi. Inaweza ikawa na mtu mmoja mmoja akafanya, lakini taasisi zetu ni moja ya nchi ambayo inaheshimika sana, na TAKUKURU ni moja ya taasisi yetu ambayo inaheshimika kama taasisi. Kwa hiyo nilitaka nikubaliane na michango yake na hisia alionayo, lakini nimuombe asigeneralize taasisi kama taasisi, bali tuende kwenye maeneo moja moja ambayo tunaona mapungufu, na serikali ipo kwa ajili hiyo, na huo ndio utawala wa sheria unavyotaka.
Mheshimiwa Venant, tunaipokea hiyo taarifa.
kwanza amekula dakika zangu tatu zilindwe. CAG alisema jeshi la polisi fedha zilizopotea za tuzo na tozo, hajamtaja mtu mmoja mmoja. Sasa kama kuna mtu mmoja mmoja mtuletee tuwashughulikie. Kwa hiyo yeye CAG alifanya jeshi la polisi. Sasa kumbe mnawajua watu mtu mmoja mmoja, mtusaidie hilo jambo. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimpe taarifa mzungumzaji makini anayelizungumzia jambo hili kwa uchungu unaostahili. Jambo la msingi na namna bora ya bunge hili kujiheshimisha kwa wale waliotuleta hapa. Kuhitimisha hoja hizi kubwa tatu ni kwa bunge hili kuweka azimio madhubuti la kuhakikisha kwamba wizara zote ambazo ufisadi umetokea wa matrilioni ya fedha hizi, mawaziri wanaohusika, narudia kusema, mawaziri walioshindwa kusimamia taasisi zilizoko chini ya wizara zao wawajibike, na kama hawatawajibika hakuna namna nyingine. Kama hawatawajibika wao, twende na shingo ya yule ambaye tuna mamlaka naye, ili boti letu lililotobolewa leo na mafisadi wasiendelee kwenda kushangilia kula hela ya umma huko, alafu nalijadili jina la jambo hili kwa uwepesi. Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima bunge hili lilinde heshima ya bunge kwa kuwachukulia mafisadi hatua na kuwachukulia wale walioshindwa kuwawajibisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kumuunga mkono kusema hivyo. Acheni madhara.
Mheshimiwa Venant, unaipokea taarifa ya Mheshimiwa Ole Sendeka?
naipokea kwa kuongezea kuweka msisitizo wa mtoa taarifa. Nilikuwa nagusia taasisi ya TANOIL ambayo imetupotezea zaidi ya bilioni 100 na kidogo, na wale yani hatua serikali inasema tumewaweka pembeni. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, mimi nakuheshimu sana na pia ni waziri wa nishati. Mimi nikuombe nenda pale TANOIL na Kalandinga, kamwache muhudumu tu, wengine wote kamata, mkaende mkachekeche huko, aliyehusika akae huko huko, Hajahusika mumtoe kwa utaratibu ule, la toe kwa utaratibu ule, la huku. Mimi ni ndani na nje. Inaweza kuwa watendaji wa serikali kupita.
Taarifa ya Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Chief Whip.
Tutanyosha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Kwanza kabisa naomba niendelee kumpongeza mchangiaji kwa kazi nzuri anayoifanya ya kuendelea kutoa ushauri na kuungana na ripoti ya CAG kupitia kwenye kamati husika. Lakini ninaomba tu nikumbushe maneno mengine ambayo mchangiaji amekuwa akiyatumia mara kadhaa leo kwamba tunapigwa, tunapigwa. Ni kweli tunapigwa, lakini naomba tu nikumbushe bunge lako tukufu ni kwamba yako makosa na baadhi ya watumishi kweli wanatukosea na wanafanya isivyo haki, lakini bado serikali yetu ya awamu ya sita imeendelea pia kufanya kazi nzuri katika miradi mingi, katika maeneo mengi. Kwa hiyo ninachotaka tu kutoa taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti, makosa haya yatachukuliwa na kufanyiwa kazi kwa uzito wake, kwa idadi ya makosa yaliyopo, lakini hayatachukua nafasi pia ya kazi nzuri sana ambayo imefanywa na serikali na ya awamu ya sita katika kuhudumia wananchi.
Mheshimiwa Venant, malizia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inafanya kazi vizuri, hatujakataa. Hao mnawasema mmoja mmoja, kwa nini mnawachelewesha huku mtaani, wanaendelea kutusumbua? Wachukulieni hatua mapema. Hapa mnapokuja hapa CAG mlishashindana huko, ndio maana mmekuja humu bungeni. Tunachokisema, tumeshawaita kwenye kamati, wamejitetea na hakuna utetezi zaidi ya kuchukua hatua.
Taarifa. Taarifa.
Waheshimiwa, muda wake umeisha, nimpa dakika moja tu amalizie.
Bahati.
Mheshimiwa Mwenyekiti.